Kama mkuu wa mkoa ninapokea wakati mwingine malalamiko, wakati mwingine mambo mazuri ya pongezi, lakini mengi ni malalamiko juu ya namna tunavyochukuliana na wageni wanapoingia katika mipaka yetu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba baada ya tukio hili mambo mengi yatarekebishwa, uelewa kati ya sisi sekta binafsi na idara ya uhamiaji, idara ya polisi na idara zingine za uchunguzi yatakaa katika mstari ulio bora zaidi. Na nimuombe Mheshimiwa Kamanda wa uhamiaji hapa mkoani kama mjumbe wa kamati ya usalama ya mkoa alete katika kikao chetu kinachofuata taarifa ya mafunzo haya na mambo yatakayojiri katika mijadala hii, ili na sisi tuweze kuingiza na tuweze kuona njia bora ya kusaidiana kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kudumisha amani, upendo, umoja na mshikamano wa kweli na sio wa maneno tu. Mwingine, watu wa sekta binafsi mmehamasisha maafisa wetu wa umma kuomba ama kudai ama kupokea rushwa, kwa sababu mnafikiri kwamba mkitoa rushwa mtapata huduma ya haraka. Kwa hiyo ninyi mmekuwa kichocheo pia cha kushawishi rushwa.
Mafunzo unayotarajia kuyafungua hivi punde yamekuja kufuatia uelewa mdogo wa wadau mbalimbali kuhusu sheria, kanuni na miongozo mbalimbali inayotawala huduma za uhamiaji. Hali hii imesababisha taasisi nyingi kujikuta zinaangukia mikononi mwa vishoka na matapeli. Zimekuwa zinapoteza muda mwingi katika kupata huduma za uhamiaji. Pia kuongezeka kwa rushwa, kuwepo na hati bandia mitaani na pia kuikosesha serikali mapato yake. Mafunzo haya yataendeshwa kwa nchi nzima na kwa taasisi zote zinazojihusisha na wageni kwa namna yoyote ile. Naomba nitumie fursa hii kuujulisha umma kuwa mafunzo haya ni ya lazima, na kwa kuanza tumeanza na mkoa wa Arusha. Ni tumaini langu kuwa kupitia mafunzo haya taasisi hizi zitakuwa salama kwa kuepuka hati bandia, kwani zitakuwa na wataalamu wa kushughulikia maombi ya vibali kwa wageni wao.
Tumekuwa tukisumbuliwa sana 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 katika utaratibu wa kupata visa. Tumekuwa tukisumbuliwa hata hichi kitambulisho tu cha taifa. Unakuta tu, kwa sababu hatujui utaratibu, basi tunakuwa na wasiwasi sana tunapokuwa tunafuatilia ili wageni wetu waendelee kufanya kazi nchini kwetu. Kwa hiyo kwa mimi kuhudhuria hii semina nadhani itanipa capacity kubwa sana ya kuweza kuwasaidia wageni ambao ninawahudumia katika kiwanda changu. Kwa hiyo nashukuru sana hata kwa Mheshimiwa Rais kwa hii sera ya viwanda na biashara. Maanake hii sasa tukianza kufanya kazi na wageni tutakuwa tunawaashua kwamba wataishi kwa amani hapa nchini na watafanya kazi bila kubugudhiwa na maafisa mbalimbali wa migration. Kwa sababu mimi nitakuwa pale kiwandani kama mwakilishi wa migration, kwa sababu kama mkuu wa mkoa alivyoongea kwamba wanataka kuondoa kabisa masuala ya vishoka, ndio maana wametuleta hapa ili tupate training ili tuweze tuwasaidia vizuri wageni ambao wako tunafanya nao kazi.
Kwamba mgeni huyu anatakiwa kuwa na kibali gani, anakaa muda gani hospitalini, ili kujua nini kibali chake anachotakiwa kupewa ni cha aina gani. Kwa hiyo changamoto imekuwa kubwa sana kwenye upatikanaji wa hivi vibali vya wageni.